Inavyosemekana kwamba Alikiba pamoja na msanii Diamond Platnumz ni kwamba hawako pamoja, yani hawaelewani katika swala zima la kimuziki, lakini imekuwa tofauti katika media ya Wasafi, yani Wasafi Media nikimaanisha Wasafi TV na Wasafi FM. Wamefanya kitu ambacho ni cha kitofauti kabisa kwa mtoto wa Alikiba ambaye siku kama ya leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Sasa Wasafi TV wameweza kumuishi au kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Alikiba Junior, ndivyo anavyojiita. Kwa hiyo wameweza kumfanyia kitu ambacho ni cha pekee na ni kizuri na ni kikubwa, kama kumtakia heri katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo imekuwa tofauti. Hiki kitu ni jambo la tofauti sana kwa sababu wameweka utofauti na ubifu pembeni, na uhakika ingekuwa sio bosi wao au Diamond Platnumz kuruhusu vitu vinavyohusiana na Alikiba vifanyike tu kama kawaida kwenye media yake, basi nafikiri angekataa, wasingeweza hata kumuishi, isingekuwa ni kitu cha rahisi kama inavyoonyeshwa. Lakini sasa naamini kabisa bosi wake ameruhusu kwamba kitu chochote kinachohusiana na Kings Music na Alikiba fanyeni, na hata ngoma zao zinapigwa katika Wasafi Media, ngoma za kutokea pale Kings Music. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri na ni cha pekee. Kwa hiyo kwa hiki walichokifanya, mtazamaji, au kama una lolote unahisi labda ni vipi, toa maoni yako kwenye ukurasa wa maoni hapo, tuambie ni nini unachohisi. Ulikuwa nami Msadati, bye bye.